Huwa ni jina la msimamizi, mwangalizi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana askofu inakuwa kicheo zaidi, lakini ukimuita mwangalizi maana yake anasimamia kazi ya Mungu. Mchungaji ni msimamizi wa kazi ya Mungu. Kwa ukifanya kwa weledi, hakika baraka za Mungu lazima tuzione pale.
Amen.
Labda nitumie neno hili, Mungu hawezi kuweka baraka mahali ambapo hakuna msimamizi, maana mali hizo zitatawanywa. Lakini akiona pale kuna msimamizi, lazima. Serikali yetu yuko mtu anayeitwa anayesimamia fedha, waziri wa fedha, si ndio? Lakini kuna mtu ambaye anasimamia uchumi wa nchi yetu, eh? Hao watu ndio watu ambao wanaweza kuambia thamani ya shilingi na kwendaje, uchumi wetu umeporomoka au umeshuka, ndio wanaofanya tathmini. Wanategemewa sana na serikali. Sio kwamba serikali wote walioko pale serikalini wana elimu ya fedha. Wamewekwa watu wachache kusimamia fedha, na hao ndio wanaratibu maisha ya Watanzania wote. Wanajua kiasi cha fedha fulani ziingie kwenye mzunguko, wanajua fedha za kigeni zinahitajika ngapi ili nchi yetu zidi kufanya manunuzi nje au nchi yetu zidi kuuza bidhaa zake. Wanajua, wanaratibu. Wanataka niseme hapa, Mungu anamhitaji msimamizi.
Amen.
Hebu soma tena Mwanzo 1 mstari wa 27 na mpaka 30. Huyu ni Adamu sasa. Mwanzo 1 mstari wake kuanzia wa 27 mpaka wa 30.
Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya mche ndiyo chakula chenu. Ikiwa hivyo.
Ikawa hivyo. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuona hapa Mungu muumbaji wake wote aliofanya, lakini alimweka mwanadamu kuwa msimamizi. Si ndio?
Amen.
Na kuna neno linasemwa zaeni mkaongezeke. Zaeni mkaongezeke si uzao tu huu wa kimwili, lakini ni uzao kuzalisha au kuongezeka kwa kuzalisha. Maana yake Mungu anataka kitu akikuacha na talanta 5, akirudi akute umezalisha kile alichokiacha mkononi mwako. Na ndio maana tutakuja katika maeneo ambayo tutajifunza kwa nini wale walioachwa na fedha wakati bwana wao amesafiri, katika kile kitabu cha Mathayo sura 25, bwana wao aliporudi, yule ambaye alificha talanta ya bwana wake alipata hukumu kali sana, na maandiko yanasema mtupeni nje huko ambapo kuna kilio na kusaga meno. Maana alikuwa mgumu asizalishe kile kilichowekwa mkononi mwake. Alisema, bwana wangu, najua wewe ni mtu mgumu sana, unapanda unavuna usipopanda, unakusanya usipotawanya. Kwa hiyo nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako, nikaichimbia, nikaificha kwenye leso. Tazama hii hapa iliyo yako. Lakini bwana wake alimwambiaje? Mtumwa mgumu, sio kama mvivu, ulipaswa kuichukua fedha yangu uiweke kwa watoao riba. Usiamini kabisa kama Mungu amekupa washirika watatu, anatarajia uwe nao watatu mwisho wa siku, yaani umalize mwendo na washirika watatu. Hapana, wanatakiwa wazae na kuongezeka.
Amen.
Kwa kuzaa sio kuzaa kimwili tu, ni kuzalisha vitu vyote vilivyoko mikononi mwetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii ni pamoja na katika shughuli zako, lazima kuwepo na kuzalishwa. Amen.
Amen.
Pale kuna maandishi madogo ambayo utayaona hapo, na haya maandishi yana maana yake. Ukiwa unasoma hili somo utakutana maandishi madogo yameandikwa moja na zingine mbili kwa herufi ndogo. Hayo maandishi yaliyoandikwa hapo chini yanatolewa maelezo. Kwa mfano, Tuende pale juu kabisa, utakuta neno msimamizi mbele.